Mzee Chembela, shikamoo bwana.
Naam, naam, naam. Marhaba, marhaba.
Mambo yanaenda?
Safi safi kabisa.
Bwana Mzee Chembela bwana, kuna kauli moja ulishawahi kuzungumzaga ukasemaga kwamba Simba hii ikijipata tumeisha wana Yanga. Je, ndio huu tunaoona mwenendo wake, shirikisho anatoboa na huku pia kwenye ligi pia anaondoka.
Kwa kuamini si nilikuwa nishaanza kusema bwana. Kwa sababu nimeshaongea kwamba hii Simba sasa hivi imebadilika. Wana spidi, wanakaba na mpira ukipotea wanautafuta. Kwa hiyo watakapokuja kuzoeana hawa, shughuli itakuwepo. Ndio hii sasa tunaiona.
Ndio shughuli yenyewe ndio hii shughuli pekee.
Si unaona? Wamepiga wamefika fainali. Sasa hivi wanacheza viporo vyao, wanakula kila siku, wanakula, hakuna kilo chache hata kimoja. Sasa wanasemaje?
Achi.
Hakuna kilo chache na atakula vyote.
Wewe ushaona anakula vyote.
Mimi nakwambia vyote anakula. Hakuna hata mtu wa kubadilisha, vyote anakula.
Hakuna kumzuia.
Vyote. Hakuna wa kumzuia, vyote anakula.
Kwa kuwa
Anakula vyote. Mpira wake sasa hivi umebadilika. Haki yake lazima tumwambie, mpira wake umebadilika sasa hivi Simba. Sio Simba ile tulikuwa tunaijua sisi.
Kwa Simba hii.
Mechi mbili anashinda, mechi moja anakufa, mechi mbili anatoa droni, mechi mbili hamna. Ile Simba sasa hivi imekaa vizuri. Wapo watu wenye bidii, wenye nguvu, wenye utaalamu. Umeona? Kwa hiyo lazima tuambie, mimi japo kwa siwapenda, lakini ninapoangalia naona kwamba mechi zao zote watakuwa watashinda zile, hakuna hata mechi moja atakayofeli.
Ukiangalia Mzee Chembela kwenye ile mechi ya juzi aliyocheza, ukiachana na jana JKT juzi, mechi ya dhidi ya Mashujaa, mechi imetamatika, lakini mechi ile kuisha imezua maneno mengi sana, kuonekana kama refa alibeba Simba.
Ile inaonyesha wazi. Kwa sababu gani? Wewe unapoandaa kuwapa watu milioni 100, watu 11, kuna mwingine anaandaa kuandaa watu watatu, umeona?
Kumbe
Wampe pointi 3. Sasa huo ni uzembe.
kwa maana gani hiyo Mzee Chembela?
Si wale si waliahidiwa milioni 100? Sasa Simba sikafanya kampeni na watu watatu tu, sikashinda. Watu 11 na watu watatu wengi wako wapi?
Watu watatu kivipi? Kwa watu watatu
Lazimeni refari. Kuna nini? Kwani ile penalty kaitaka nani? Penalty ile sikaipata kaiweka nini? Lazimeni ile. Lazimeni yule. Refari alikuwa ile hata kuwa nayo, lakini lazimeni ndo.
kaiweka.
Refari kafunika.
Maana Simba walitoa kibunda pale.
Nakwambiaje, kampeni zao sasa hivi zinakwenda kwa watu watatu tu. Mechi zao zote watamaliza kampeni na watu watatu tu. Na utakuja kuona.
Linesman, referee.
Lazimeni refari. Ndio waamuzi.
Ndio kampeni za Simba.
Wewe unakwenda kuwapa watu 11, waahidi watu 11. Si wawe na akili? Kama wana akili. Wameshindwa kufunga magoli ya kawaida, so wamefunikiwa penalti.
Hiyo mbili.
Penalti ngapi wamepiga? Si mbili. Na goli ngapi? Basi.
Ina bila waamuzi Simba wasingeenda.
Nakwambiaje wangeendaje? Si wangedraw ile mechi? Wao walipigwa goli ile dakika ya 5 tu. Wamepigwa lile goli. Wao wamekuja kupewa penalti dakika ngapi na ngapi?
Penalti imepigwa, lakini ile penalti ya mwisho kabisa ni imeisha tu.
Na mpira ukamalizika. Ndio ilichokuwa kinatakiwa kile. Sasa unaendelea nini pale na wakati hao shapata penalti goli la pili, unaendelea nao nini?
Kwa hiyo unasema kile ambacho kinachoongelewa kwamba waamuzi ambao wanachezesha mechi za Simba ni wanachama kabisa wa Simba.
Mimi nakwambiaje? Kwanza waamuzi wanaochezesha mechi za Tanzania zaidi ya yule Ndalakija, sijui Kalakija, Alagija, hamna refari zaidi ya yule.
Arajiga.
Hamna.
Kwamba ni referee bora.
Yule yuko sawa na unamuona mpaka sasa hivi yuko nje na yani katika mechi za klabu bingwa Afrika yumo, shirikisho yumo, anajulikana kwamba Tanzania kuna refari fulani. Lakini hao wengine bogas hawajui chochote.
Hawajui.
Sasa we dola na Tanzania mane nyingi ipi?
Dola.
Sasa Daraja anachukua dola sasa hivi. Si mechi za kimataifa?
Kwa huko wanaweka wale waungaunga wale.
Waungaunga.
Ungaunga mwana.
Wao wakipewa milioni 10, 15 wanaona nyingi. Kumbe kule kuna dola karibuni chungu mzima, ukichezesha mpira vizuri, kuna nafasi yako inachukuliwa inapelekwa kule, unakuwa na beji ya FIFA. Umeona? Hawana akili.
Maana hiki mimi naweza nikasema imekuwa kama mwendelezo, maana kila siku Simba akicheza mechi imekuwa ni kulalamikia marefa. Ni kweli kila siku Simba mechi zao zote lazima marefa.
Wewe si unategemea. Kwani mechi ya jana mbona haijalalamikiwa?
Yalalamikiwa jana.
Kalalamikiwa vipi? Sasa mimi nimeiangalia ile mechi.
Goli ile limelalamikiwa vipi? Goli sawa. Fujo zilizofanywa uwanjani lazima refari aadhibu. Umeona? Lakini goli ile halina matatizo yote. Watu wanalalamikiana kwenye magoli. Umeona?
Sawa sawa.
Wanalalamikiana kwenye magoli. Ndio wanacholalamikiana. Lakini jana goli la jana lile yule kafunga goli zuri tu, halina matatizo yote. Utamlalamikiaje?
Hawezi kulalamikia.
Huwezi kumlalamikia.
Sasa Mzee Chembela, licha ya hivyo, tukija katika upande wa pili, ukija kwenye upande wa bodi ya ligi kuhusiana na waamuzi, tumeona wamekaa kimya, na hiyo inaleta tafsiri wanayanga kupata kuongea, kina Mzee Chembela kuongea kwamba bodi ya ligi bwana inaibeba Simba kwenye swala la waamuzi.
Mimi ninachokwambia nakwambiaje? Bodi ya ligi mimi napiga kelele warudi shule wakasome.
Bodi ya ligi
Wote warudi shule wakasome. Narudia tena. Bodi ya ligi warudi shuleni wakasome.
wakasome tena. Kwa nini?
Sasa hebu angalia marefarisi ndo kama vile unavyoona. Ushaona wanaadhibiwa?
Hapana.
Haya, hilo moja. Kesi ile ilikuwa yani matatizo yalikuwa tarehe 8. Mpaka leo masaa 72 hayajafika.
Vika.
Wamepanga mechi, wametoa uamuzi kwamba kulikuwa na tatizo moja, mbili, tatu, nne, ndio maana mechi tukaahirisha. Sasa hivi mechi itakuwa tarehe kadhaa. Walisema wamepanga tarehe tu.
Hawajasema.
Sasa inakuwaje namna? Hao watu wamesoma?
Kwa hawajasoma.
Hawajasoma. Hata kama wamesoma, kwani si kuna watu wamesoma wanarudi shuleni kusoma tena?
Kuona hapa wamesoma wote na shuleni ukasome tena.
Wakasome tena.
Kuna vitu hawajaelewa.
Hakuna vitu walivyoelewa. Alafu isitoshe mwenyeji Yanga.
Tena.
Unakujaje kuniletea mpangaji ndani kwangu wakati mimi mwenyewe sina taarifa na nimeshagoma kwamba sitaki mpangaji?
Sitaki mpangaji.
Wewe unamletaje kwa nguvu?
Sasa Mzee Chembela, hilo swala sasa uliokuwa unalisemea hapo kwamba tarehe imepangwa. Na kwa hiyo tarehe imepangwa si tarehe 15 mwezi wa 6 wewe.
Mwezi wa 6.
Kwako nyie mmesema mchezi na tarehe imepangwa, mnasemaje?
Nini?
Hiyo imepangwa.
Si imeandikwa barua tena hatuchezi. Hiyo ndio sisi tulikuwa tunazungumza sisi mashabiki na wanachama. Sasa hivi viongozi wameandika barua rasmi ni hatutocheza.
Yaani baada ya taarifa kutoka
Ya hiyo tarehe hiyo ya mwezi wa 6 wanasema hatutocheza mechi.
barua imetumwa.
Iko kwenye mitandao.
Na nyie pia mmesema
Hatuchezi. Sasa kama wewe babako akwambia tusiende huko, wewe unakwenda kufanya nini?
tekeleza sheria.
Likikukuta la kukukuta.
Kufuata sheria.
Unafuata sheria. Baba akasema tusiende. Kweli hatuendi.
Lakini kanuni zinasema muende kama alivyosema bodi ya ligi wenyewe. Bodi ya ligi akisema lazima nyie mfuate.
Sasa bodi ya ligi wamesema tucheze, lakini sisi si ndio wenyeji.
Nyie ndio wenyeji.
Si inabidi wakae na sisi tu. Walikaa na sisi.
Hawajakaa.
Jamani, ile mechi tuliiahirisha. Kwa hiyo sasa hivi tunaipangia tena hii mechi tarehe kadhaa ili iwepo. Kwa hiyo ukija bwana Yanga haya, ukuja haya. Walisema, walionyesha. Si wamepanga tu mechi tarehe 16 mwezi wa 6, tarehe 15 mwezi wa 6, si basi? Ndio inapokuwa.
Kwa nyie kucheza dabi mnataka tu vielelezo kwa nini ile mechi
Kwa nini iliahirishwa? Watoe taarifa, tuliahirisha sisi kutokana na hivi na hivi na hivi. Na Yanga walidai fidia ya milioni 50 gharama zao walizofanya. Walirudishiwa.
hawajarudishiwa.
Kwa nini?
Maswali unawauliza.
Ndio maana nakwambia wale inatakiwa warudi shule.
Wakajifunze huko.
Wakasome. Maana kujifunza watu kama wale huwezi kumfundisha mtu mkubwa kama yule maneno. Wakasome. Mtu basi una elimu hata kichwa chako hakifanyi kazi. Mimi hivyo wananchi nawaambiaje, napanga tu mechi. Na nilisema kuna viashiria vya mambo haya haya haya, wamevisema hivyo viashiria.
Hapana.
Kwa nini wanaficha? Kwa nini wanaficha? Mechi imeahirishwa kwa masaa mangapi? Asubuhi anasema mechi ipo, saa 8 anasema mechi hakuna.
Ipo. Imegailishwa.
Inakuja kichwani hiyo?
Lakini tukumbuke ile walifanya kama fair play wenyewe wanakuambia
Fair play ya namna gani?
kwamba isije ikatokea maneno mengi baadaye wakaanza kusema sijui watu ni hivi hivi.
Sasa ndio ingechezwa ile mechi. Sasa kwa nini haijachezwa?
Simba hawakufanya mazoezi. Simba hawakufanya mazoezi.
Hakuna, wale hawakwenda vile, wale wamekwenda pale kwa magilini yao, unaona, kwenda kuiahirisha ile mechi tu. Hakuna fujo iliyofanyika wala nini. Kulikuwa na fujo pale?
Hapana.
Viashiria gani vya matatizo, vya rushwa, sijui vya fujo vimetokea wapi? Hamna. Wanafiki tu.
Kwa kusema kwenye bodi ya ligi kuna mtu anafichwa.
Watajijua wenyewe. Lakini mimi nakufahamisha babu, Litakuja kutokea kama lililotokea Kenya, Tanzania.
Lipi hilo?
Kufungiwa. Kenya si ilifungiwa bana? Kutokana na ujinga ujinga huu wa nini chama cha mpira. So walifungiwa.
Walifungiwa.
Na hii Tanzania itakuja itapata hicho kitu.